Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na ada yetu wakati kama huu, baada ya kupata utekelezaji wa ibada kubwa yetu ya dhuhuri, huwa tuna ada ya kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu. Na siku yetu hii ya leo Jumatano, huwa tukisomeana mada inajulikanayo kama fiqhu tahawulat, mada ambayo inatujulisha mabadiliko fulani fulani katika maisha yetu, kwani kukijua kitu ndio inapelekea uhodari na uweredi wa kudili nacho kile kitu. Wakati wetu umekuwa kuna conflicts ndogo ndogo zinajitokeza katika masala ya kiimani mpaka zinatusauzisha yale makubwa katika maisha yetu ya kiimani. Kwa hiyo kujua yale mabadiliko na kujua yanayoendelea katika khutba ya wale ambao waliokuwa hawana nia njema na nguvu ya Uislamu, tunapata kuzindukana na sisi kwa kule kukumbushana na kuelezana. Tupo katika kuelezea an-namatul awsat, ambao ni watu watakuwa wafuatwe, kwa sababu walikuwa wana misimamo ya tashdidi na wala walikuwa wana misimamo ya uzembe uzembe, bali walisimama katika alwasatiyatu wal-i'tidal, walisimama katika usawa na uadilifu. Na hao si wengineo kama tulivyowataja kuanzia mtiririko wa masahaba wa Mtume kuja tabiina mpaka tukafikia maimamu wetu hawa wanne ambao leo tunamalizia kumuelezea imamu watatu katika maimamu wa kifiqhi fi madhhabi al-aqida ahli sunna wal jamaa. Maimamu wetu wa kifiqhi wanne waliokubalika na ahli sunna wal jamaa. Leo tupo kumalizia, tulikuwa tumemwanza huyu imamu watatu ambaye ni Imamu Shafi'i rahimahullah wa rahimahumullah jamia. Tulimueleza kwamba yeye amezawa sehemu ya Gaza, ambayo sasa kuna shughuliko kubwa sana la kuonewa na kuvunjiwa watu wake wa pale, kwa maana kile ni kitivu cha mambo mengi ya kheri katika imani yetu, kuanzia mitume walikishukia hapo, kikusudia kwa mji wa Palestine, wanachuoni wakubwa walitokea hapo. Kwa hiyo sehemu yote ambayo inakuwa na tarkiz ya Uislamu haiachwi, zitafutwa sababu za pembeni pembeni, lakini ile sense ya jambo kiini ni hii dini ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na itafaulu henda kwa kupitia wale wenye kuishika au nje ya wale ambao hawajaishika. Mwenyezi Mungu atawaleta ili wainusuru dini yake. Saizu hadha ad-dinu min dhulli dhalil, kwamba itapata utukufu dini hii hata kutoka kwa mtu ambaye dhalili kabisa, lakini atakuja kuinua. Kwa hiyo hapo mwaka 150, na alisoma kwa mashehe wengi kama tulivyoeleza, na mamufti wengi, mmoja wapo kama mufti wa Makka ambaye Muslim bin Khalid Zanji, Imam Malik katika moja ya elimu zake ambayo aliplay pati kubwa sana katika kumfanya Imam Shafi'i rahimahumullahu awe katika mustakbali mzuri. Pia alipokuwa yuko pale Madina akakutana na baadhi ya wanachuoni zaidi ya Maliki, thumma intaqala ila al-Yaman, pia akasoma, akakutana mtu Amr bin Abi Salama sahib al-Auza'i, Akachukua hapo ilmu pia, akaondoka akakutana na Yahya bin Hassan, akachukua ilmu pia kwa Al-Layth bin Sa'd sahibu al-madhahib al-mundathira, katika ile madhhabu ambayo hayatumiki sana kutokana na ile silsila ya mutawatira kutufikia, lakini hutumika kwa kutumia qaul au fatwa ambazo wamezitekeleza. Imamu Shafi'i alifanya kazi kubwa, akahama pia kwenda Iraqi kwa ajili ya kutafuta elimu, akakutana na Muhammad ibn Hasani Ash-Shibani katika wanachuoni wakubwa. Hapo alisoma fiqh na ilmu mbalimbali, kwamba ukiona wanachuoni zamani walikuwa hawajipoteki, ni watu wa kuhangaika na kuzidisha ilmu. Sisi sasa hivi tumekuwa na uvivu mkubwa. Ukishapewa mansab kama ya imam, kama ya mwalimu katika taasisi yote, ndo khalas, habari imeishia hapo. Lakini wao walikuwa hawako hivyo, kila mara wakiangalia opportunity za kuzidisha ilmu na wakizifuatilia. Na kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika kitabu chake kitukufu, Iqra wa rabbukal akram, wewe soma tu na Mola wako ni mkarimu atakupa. Lakini usisome kwa nadharia zao kwamba nimesoma nimekikosa ukawa disappointed, usiendelee. La, iqra, wewe soma tu, hujafahamu leo utafahamu baadaye, hujafahamu baadaye utafahamu kesho. Kwa sababu nini? Wa rabbukal akram, na Mola wako ndio mkarimu mwenye kutoa ilmu mbalimbali. Kwa hiyo soma tu, muhimu unasoma bismi rabbik khalas, unasoma bismihi khalas, utafika katika. Na ilmu ndio kitu kikubwa katika kumnusuru mwanadamu kwa mazingira yake yote. Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun? Aljawabu bala, hawalingani sawa watu hao. Baada ya hapo Imam Shafi'i kwenda Iraqi kuchukua ilmu kwa bwana mkubwa kama huyo, akaanza kushughulika sasa na yeye kutengeneza, kusomesha vitabu mbalimbali. Katika ashharu kutubi Imam Shafi'i ni Ar-Risala, ambayo humo ndo ameweka usulu wake mwingi sana katika namna gani yastanbitu al-ahkam. Wal Ummu. Ummu ni kitabu maarufu ambayo wote ulama wa Shafi'ia wanarejea humo kuchukua masala kisha wanayatanua, na vimekuja sherehe mbalimbali kupitia Ummu, kwa sababu akwali zake na fikra zake na misomo yake iko ndani ya hiyo al-Umm. Watufi Imam Shafi'i fi Masri, kama ilivyokuwa kwamba baada ya kutafuta elimu akamalizikia pale Masri na kueneza pale ilmu Masri mpaka akawa amebadilisha msimamo wake wa kutoka fatwa zile ambazo amezikuwa amezitengeneza au amezitoa kuja fatwa nyingine kutokana na kuona watu walivyoendelea katika ule mji, kwa sababu sisi tuna kanuni na kaida. Kawaidi zinatusaidia unapokuwa na mazingira yoyote ziweze kukusapoti uhukumu vipi eneo kama lile kutokana na situation ilivyo. Kwa Imamu Shafi'i inajulikana katika kitabu chake ana madhhab mawili, yani maana yake katika ule ufahamu wake kuna namna mbili, kuna madhhabu al-qadim na madhhabu al-jadid. Madhhabu al-qadim ambayo ndio ilikuwa Iraqi na kutunga vitabu al-Hujja. Alipokuja madhhab jadid akawa ametengeneza kitabu al-Ummu, na ndio kitabu kimekuwa muntashir kwa sababu ya yale yaliyokutia mji umeendelea, akawa namna hiyo ameeleza fiqhi na sheria mbalimbali za Mwenyezi Mungu kwa sura kama hiyo. Katika wanafunzi wake upande wa watu wa Iraqi ambao ndio walibeba nafasi kubwa sana ya kutangaza madhehebu yake mpaka hayo yaliyokuja jadidi ni Al-Hasan bin Muhammad al-maarufu biz-Za'faran, Al-Husayn bin Ali al-maarufu bi-Karabisi, Ismail bin Yahya al-Muzani. Au ukisoma unakuta kuona hali zao zilikuwaje katika kushindana. Wote walikuwa wakishindana kiilmu, wanafunzi, lakini walikuwa wakishindana kiilmu, na Mungu akawapa baraz, wakawa barizuna fi Majali al-ilmi. Kisha Yusuf bin Yahya al-Buwaiti, Ar-Rabi' bin Suleiman al-Muradi, wote katika wanafunzi wake. Sasa Imam Shafi'i ana misimamo katika kuchukua hukumu sheria, ana misingi ambayo imejiwekea kwamba ilikija jambo hivi mimi na hukumu hivi, likiwa hivi nafanya hivi. Msingi wake wa kwanza kabisa ambayo tukisema al-usulul amma lilmadhhab, kwamba misingi ile ya moja kwa moja ya kijumla katika kuchukua hukumu Imam Shafi'i au inda madhhabihi, kwanza kabisa kitabullah, Qur'an al-Karim ndio madari ya sheria yote. Kisha as-sunnatu an-nabawiyya, tena athabita, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana napenda kuabiriwa sunna katika vitabu vya kiilmu kwa kwamba tupate ule mwenendo wa Mtume na maneno yake. Tukisema tu hadithi nabawia itakuwa pia hata sisi kudili na hadithi hatuwezi, lakini nasema sunna ili ipate kujulikana kwamba na mwenendo pia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ya kurekebisha matatizo yetu, kama huko nyuma tulivyosema kwa Mtume sasa mara nyingine alikijifanya mpole mjinga ili jambo liende. Kwa hiyo ule mwenendo wake pia nao ni katika sehemu ya nini? Ya sunna. Suluhu Hudaybiyah alifanya hivyo, wakati hata kuchinja kichinjo kwa ajili ya nini? Ya kafara, alifanya hivyo, alifanya yeye ndio kuwa ndio mfano wa halumma jarra, ana mambo mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akawa ndio kigezo kwa utendaji, sio mujarradi wa maneno tu. Sasa vijana wetu wengi wa leo sisi tumekuwa tumeshika nini? Maneno tu, lakini mwenendo hatuuhitaji. Ndio maana tunakwama, tunafeli, tunapata shida kuelewana na wenzetu. Sababu mtu akishatoka na hadithi yake katika Bukhari au yuko katika Muslim, haumwambii kitu. Kumbe kuna methodology sasa nataka utumie namna ya kuzipekesha zile hadithi alivyofanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume kana yattafiqu ma mukhalifihi wa muaridhihi wa mamma yuwafiqu, pia alikuwa akienda sawa na mtu anompinga na yuko tofauti na yeye, na alikuwa akienda sawa na mtu ambaye anafanyaje, anamkubali katika mawazo yake. Ndio maana akawa amependwa na viumbe, hata wale maadui zake wanakusudia kumfanyia ubaya na uadui, lakini walimpenda na kumwamini. Ndio maana akasifika na sifa ya as-sadiqu al-amin, kwamba yeye ni mkweli kisha mwaminifu. Kwa hiyo ilibidi tu wamkubali kutokana na tabia hiyo, na tabia ndio ilivyo, inamfanya mtu atakubalika hata akiwa mtu mbaya wako, lakini atakukubali kwa sababu ile nafsi imeumbwa kukubali wema, automatically kwamba imeumbwa inakubali wema. Kwa hiyo usuli wake ni kitabu na sunna za Mtume. Sasa ndio maana mara nyingine tunawaambia wale wenzetu, anayokuja ukamwambia bwana, hadha qala Imamu Shafi'i fi hadha al-hukm kadha wa kadha, atakwambia nataka hadithi mimi na aya. Ina maana kwamba Imamu Shafi'i atumie hadithi na aya? Ni mafuhumu ghalat, ni makosa tu, kwamba anachotakiwa kwamba aelewe alivyohukumu Imamu Shafi'i ikiwa inakwenda kupingana na aya, alichokuwa Imamu Shafi'i kinakwenda kupingana na hadithi, hapo sasa unayo nafasi kwa ruksa yake yeye mwenyewe, wala sio kwamba ndio wewe unajizulia au unajiwekea fikra yako. Kwa yeye mwenyewe ametuambia Imam Shafi'i rahimahullah, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikiwa hadithi yote ya Mtume imeswihi, huo ndio mwenendo wangu. Lakini wewe hujajua hata Imam Shafi katika haya maneno kwa mfano aliposema kwamba yasihu aljamaa khalfa muftarid wa nafil, tasihu aljamaa khalfa mutanaffil wal muftarid, yasihu aljamaa fi sunnati almuaqqata wal muftarid, hakadha. Akawa anasema nini kwamba inasihi jamaa kuswali nyuma ya mtu anaswali faradhi, nyuma anaswali sunna, maadamu ile nudhumu ni swala zao hazipishani, sio huyu anaswali janaza, huyu labda anaswali dhuhuri au kadha, ukaza kusema ipo hadithi ya nini?
Ana isnadi zake, kwa nini amesema namna hiyo? Kwa hiyo taka ile istinad, mustanad wa Imam Shafi katika haya mazungumzo ni ipi? Lakini sio kwamba mimi nataka sunna nini, si kitabu na sunna. Wewe unajua kitabu na sunna? Au maimamu wote hawajasema kwa hawa zao, wamesema baada ya kufahamu aya za Mwenyezi Mungu na sunna, wakafanya istinbat, wakashohoa hukumu kutufanyia sisi wepesi tuweze tu kwamba mtu bwana kutumia maji ambayo yalotuama nini makruhu, lakini ipo dalili. Bwana kwenda ukishakuwa umetia udhu ukashuta au kutoka upepo kutoka kitu, udhu nao una hauna. Sio kama mimi nataka hadithi, nataka aya katika hayo. Wao wametufanyia wepesi tuweze kushika hukumu, ibada ziwe nyepesi. Na mara nyingine sasa hivi zimekuwa kitabullah na ahadithu nabawiyya hazina nafasi ya kuheshimika katika vifua vya Waislamu kwa sababu ya kudharauliwa, kuchezewa chezewa. Jambo dogo tu mtu anataka kukata kucha nilikata kwa nipe hadithi au aya. Kwa hiyo imefikia zile hadithi na aya zinadharaulika, sio kitu kikubwa kama walivyokuwa wenyewe wakiziheshimu kipindi hicho salafu saleh. Ukitaja aya umetaja aya katika jambo sawa sawa, ukitaja hadithi umetaja hadithi katika jambo la kisawasawa. Lakini leo kwa sababu tumeingiziwa fikra za kiuadui wadui ambao kutuvunja sisi nguvu Waislamu, imekuwa imefikia kila kitu unataka hadithi na hadithi yenyewe hujui wewe mwenyewe. Bukhari hata umuelewi, lakini umeshika kwamba bwana hiyo hadithi kwenye Bukhari, kama ipo kwenye Bukhari basi bwana. Tena wengine wana kauli yao kwa mimi bwana sijui kitu, lakini huwezi ukanishinda hata siku moja. Sasa ushasema hujui, alafu mtu hawezi kukushinda vipi? Yaani hamaka na ujinga. Usulu wake watatu al-ijma', mpatano na makubaliano ya nini wanachuoni. Na ijma' kwa Imamu Shafi'i inakusudiwa ni ile am ma ulima min ad-dini bidharura, yani imejulikana kwenye dini jambo hili kwamba halina kupindisha pindisha, ndio ijma' anayochukua na anastiki nayo hapo. Hata ilikuwa kifutu mwenyewe rahimahullah bighairiha min almasail, kutokuwa na baadhi ya majambo akifutu, hata kama ikiwa haipo katika nini ijma, anasema la a'lam fi dhalika khilafan, ana uhakika kwamba anasema masala haya nakwambia kwamba sijui. Umeona? Tazama kauli ya wanachuoni waliokuwa werevu, hajasema hakuna. Maana sisi leo wakwambia kitu hiyo hakuna kabisa, hiyo hakuna bwana, haipo. Umezua tu hakuna kabisa. Sasa hakuna, wewe umesoma vitabu vyote vya maktaba, umemaliza nususi zote, hapa anasemaje? La a'lam, maana mimi elimu ya hilo sina. Ndio maana la a'lam, la a'lam fi dhalika khilafan, sina elimu ya kwamba kwenye masala kama haya ninayokueleza kuna khilafu ya wanachuoni. Wanachuoni wote wamekubaliana. Alikuwa akichukua ijmaa ni sehemu ya tatu. Usuli wake wa nne alikuwa akichukua nini? Kaulu sahabi. Kauli sahaba, sahaba amefutu masala amekana kadha, ambayo nukila inda ahadi sahaba duna khilafi. Lakini kwa mfano akikuta Abdullah bin Mas'ud kwenye masala hayo amepishana na Abdullah bin Abbas, hachukui, anatafuta masala ambayo muttafaqu ilayhi, yani wasahaba wote wameafikiana juu ya hili jambo, ndio Imam Shafi anachukua kwamba ni sehemu ya usulu wake. Kwa hiyo ukisema kaulu sahaba, sio kwamba sahaba yote aseme, la, yeye anachukua kauli katika kauli sahaba ambayo wameafikiana katika kauli. Akiona ikhtilafu tu wao wenyewe masahaba walipishana pishana, yeye fanyaje? Hachukui kauli kama hiyo kufanya ndio usulu wa kutoa hukumu. Fa in ikhtalafa as-sahaba amila bil qawli alladhi yarahu aqrab lilkitabi wa sunnah. Alafu uje kusema leo naomba kitabu, naomba aya, una dalili. Wakati anasema Shafi'i mwenyewe na watu walivyomuishi na kumuelewa kwamba ilikuwa kama kuna ikhtilafu baina ya masahaba, amekosa masala kuyapa kutoka kwenye kitabu, amekosa masala kutoka kwenye hadithi, amekosa masala katika kauli sahaba ambayo wamekubaliana wote, amekosa, basi anatafuta kauli ya sahaba ambayo inaoana na kitabu wa sunna. Yani mtu alivyokuwa yuko very strict katika kuchukua hukumu. Kisha wewe leo unasema tu hiyo kauli ya Shafi bwana, nipe aya na hadithi. Ina maana kwamba na kiilmu ya mantiq, yani kwamba kama unamwambia Imam Shafi bwana alikuwa atumii kitabu na hadithi, Alikuwa anazuazua tu, ndio maana atakuwa nipe aya na hadithi. Wewe ni nani? Sasa ndio maana tunasomeana mambo kama haya, fiqhu tahawulat, yaani mabadiliko yalivyokuja mpaka imefikia wanachuoni wetu waliofanya kazi kubwa tunawadharau. Leo baina kujua hadithi ni sahihi na hadithi ni dhaifu ni wao waliotangulia. Leo usingekuwa na kiburi, nataka bwana uniletee hadithi bwana iliyokuwa katika Bukhari na Muslim, ungeijua vipi bila hao waliotangulia? Wao ni ulama muslimun insan, ni wanachuoni Waislamu lakini wanadamu. Wa kullu man amil khata, kila anaofanya atakosea. Kwa hiyo sio yale makosa ambayo yaliyopitikana katika binadamu kwamba ikawa kazi yao yote tunaipromosha hawafai wao. Mpaka nafikia baadhi ya sisi wanafunzi wanasema wao ndio wanakuja kutuletea matatizo. Kwa nini umegawanya dini? Dini haina madhhabu. Hasa kwani madhhabu umefikiri ni kitu kipya? Madhhabu sio kitu kipya, madhhabu ni ufahamu, lakini imeitwa madhhab kwa sababu dhahaba fi fikra hakadha, dhahaba fi hadha kadha, yani kama ile ufahamu wake umekwenda huku na ufahamu wake umekwenda huku, ndio inaitwa hivyo basi. Lakini kwa sababu sisi wenyewe si wasomi kipindi chetu, wengi ni watu wa kunukuu nukuu, tukasema shekhe fulani umesikia kwenye media, nimekaa chuoni miaka 5 ndio sasa nishakuwa shekhe kabir. Wakati hiyo miaka 5 saa nyingine hata msingi wa kielimu hujaupata, sasa uanze kukaa uanze kusoma. Ndio maana tunaelezana elimu kama hizi, watu wawe na adabu katika kuendana na mambo ya kiimani na mambo ya kiibada mbalimbali. Usuli wake wa tano ni alqiyas. Yani maana yake akikosa kuchukua kwenye kauli sahaba walioafikiana, anachukua kwenye kauli ambayo imefanana fanana ile kauli yao masahaba na kitabu na sunna. Akikosa hapo, japo basi iliyoendana endana na nini na qiyas, yani ile kauli yenyewe muayyad bil qiyas, kwa sababu yeye katika hukumu yake ya tano alikichukua hukumu pia katika qiyas. Qiyas ni nini? Ni ile kushabihisha masala yaliyotokea mapya na masala ya zamani katika hukumu. Kuna kuwa kitu illa zinaendana. Illa kwa mfano sasa hivi tuna bia. Bia ni tembo, ni kitu ulevi, lakini zamani ya Mtume swalla salam hakuwepo bia. Kulikuwa na nini? Na nabizi. Nabizi maana ni pombe inayotengenezwa na zabibu. Sasa tunaangalia ila ile zabibu inalewesha na hii bia inalewesha. Mfano imetokana na shairi, labda imetokana na ngano, kilichokuwa na teknolojia ya kutengeneza pombe kupitia ngano. Hii inaitwa kitu ni qiyasa. Bwana, bia ni haramu kwa sababu inalewesha, ila yake ya kulewesha. Au bia ni haramu kwa sababu inadhuru. Kutokana na kule zamani kwa Mtume kulikuwa kuna nini? Kuna kitu kinafanana nacho. Hii inaitwa qiyas. Kwa hiyo alikuwa akitoa hukumu mara nyingine hivi, akiwa hajaona kwenye kitabu wala kwenye hadithi wala kwenye ijmaa wala kwenye kauli sahaba, anachukua kwenye nini? Kwenye qiyas. Hivi ndio ilivyokuja katika mfumo mzima wa Imam Shafi katika kuchukua masala mbalimbali na kutuelezea sisi awami kwamba inatakiwa iwe hivi. Ashharu ulama madhhab, wanachuoni wakubwa ambao walioeneza madhhabu yake inajulikana kina Imam Kalabi, akiwemo pia alioeneza madhhabu yake Imam Ahmad bin Hanbali, naye ni sahibu madhhab ambaye tutakuja kuyahitimisha maelezo yake. Imam Ahmad alimshika sana Imam Shafi'i mpaka akasema walaula Shafi'i lakhtalata Ahmadi, laiti ingekuwa si Imam Shafi'i ingechanganyika changanyika, au kama kala Imam Ahmad ingechanganyika changanyika masala yake nani Ahmad bin Hanbali. Hakadha walikuwa wanachuoni. Sisi leo tukipishana tu kwenye jambo ndio ugomvi, lakini hawa wanapishana kiilmu na bado huyu mwalimu wangu, bado huyu ndugu yangu, bado huyu ni mwenzangu, tofauti na sisi tunapokuwa tunaishi. Kwa hiyo katika pia Arabi bin Suleiman Jizi wa Abu Zur'a Al-Qadhi wa Abu Bakr bin Muhammad bin Ali bin Ismail Al-Shashi. Al-Shashi wako wawili, kuna Shashi Kabir na Shashi Kabir wa Saghir, ukiingia utaona katika masakilin. Eneo lioenea madhhabu ya Imam Shafi'i tunataja hivi kidogo kwa sababu sio kimakusudiwa, bali katika ule mtiririko wa mada yetu ya fiqh tahawulati imepita tuwaeleze kidogo, lakini hawa kila mmoja ana volume lake kama hili au zaidi la kumuelezea nani yeye, namna alivyoishi, namna alivyofanya, alivyotafuta elimu, alikutana na challenge gani, hivi hivi. Lakini sisi tunagusa kidogo kama ili kupata nini? Kupata rahma. Inda dhikri salihin tanzilur rahmat.
Wakati kuwataja watu wema rahma na zinashuka na kidogo kujua uwepo wao, na kuna wengine watu hawajui kabisa, wanasikia juu. Kwa hiyo kwa haya maelezo machache, huenda sasa akaingia mtu hamu na hamasa amsome ya kutosha maisha yako ya dini kamili. Usisome kitabu, usisome Qur'ani, yani kuifahamu na kusudia, sio kusoma ile tilawa dhikri. Usifahamu Qur'ani, usifahamu Sunna, ukasoma maisha ya mmoja hawa wanachuoni, inakutosha kuwa salama mbele ya Mola wako, kwa sababu waliishi kukiishi kitabu, waliishi kuiishi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio waliishi namna hiyo, hawakuishi kwa hawa zao. Kwa hiyo ukimsoma ukashika, mimi naenda maisha haya Imam Shafi, naenda maisha ya Ahmad bin Hanbal, naenda maisha ya Abi Hanifa, naenda maisha ya Malik, na jauta wewe umesha faulu katika hilo. Madhehebu yake Imam Shafi imeenea sana katika miji mbalimbali. Hakuhusika yeye. Kwa sababu gani? Alikuwa na kitu kinachoitwa kati na kati kwenye madhehebu yake, hakuwa shadidi sana, hakuwa chini sana. Kwa hiyo watu wengi walimkubali kwa sababu alikuwa akiongea kilogic, na hii ni bishara pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asema itakuja kijana cha Quraish yamlau adhal ard ilman, au kama qila kwamba atakuja mmoja kijana cha Quraish, na asili yake ni Mquraish, kama swali tuloulizwa kwamba watakuwepo wapo, tutakuja kujibia inshallah. Atajaza ulimwengu wote nini? Ilmu. Kwa hiyo ndio maana madhabu yake haja specialize kwamba eneo fulani, kila sehemu Imam Shafi amepata hadhi, lakini kwa ku identified kwamba sehemu maalum zilizokuwepo ni Masri, Iraqi, sehemu za Khurasani huko na miji mingine yote kwetu East Africa huko Middle East wote huko, ukienda madhhabu Shafi'i yapo. Ndani ya Oman madhhabu Ibadhi, lakini Shafi'i wapo, kwa maana kwamba alikuwa ni imam akipenda kati na kati katika, hakuwa na shida, hakujiona yeye ndo anajua peke yake au madhhabu yake ndio sahihi. Alikuwa ni mtu wa kuumili huko na huko kwa uchache, na kutokana na wakati tutakoma hapa. Mungu akituwafikia insha Allah tutakuja kumweleza Imam Ahmad bin Hanbal na yeye kwa uchache, kisha tuende katika almadhahibi almundathira. Kulikuwa na madhhab nayo lakini imetoweka. Ni nane madhhabu na nini walikifanya? Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya muqim bil ijabah. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyina wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.